Anaomba eka 50, ana ng'ombe 800. Hili ni tatizo la kwanza. Kwa hiyo maana yake, kwa lugha nzuri, maana yake wasimamizi wetu wa utaratibu, hasa watendaji wetu wa vijiji, waangalie jambo hili katika kutoa miongozo jinsi gani tunaweza tukasimamia kuondoa migogoro hii isiyo lazima. Ili tukiweza kulitibu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika maeneo yote ya mkoa wako wa Pwani, tutakuwa tumemaliza tatizo. Kwa maana kama eka 2.5 ni ng'ombe mmoja, maanake ukiwa na ng'ombe wawili uwe na eka 5, ukiwa na ng'ombe wanne uwe na eka ngapi? 10. Maanake tukifikia hapo na watu wakaelewa jambo hilo, maanake tutakuwa tumemaliza tatizo. Lakini huu utaratibu wa mtu anakuja anaomba leo eka 50, analeta ng'ombe 200, kesho wanakuja ng'ombe wengine 400, utasikia sio kanunua ng'ombe kijiji cha jirani kwa minada. Matokeo yake ni kwamba migogoro hii hatuwezi kuimaliza. Hili la kwanza, solution. Solution ya pili ambayo nafikiri ingekuwa ya kwanza kwa umuhimu wake, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni tuendelee kusimamia sheria za nchi yetu. Maana nchi hii katika utaratibu wake haijawahi kupungukiwa na utaratibu wa usimamizi wa shughuli zote. Kwa mfano, iko sheria ya ardhi ambayo inaeleza juu ya matumizi ya ardhi na utaratibu wake. Sheria ya ardhi namba 4 na namba 5 zote mbili zinaeleza hivyo. Lakini pia iko sheria inaitwa sheria ya mifugo inayohusu usafirishaji wa mifugo yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa faida ya kikao hiki nataka nieleze kwamba leo hii kutoa ng'ombe hapa kwangu nilipokaa kuja kwenye meza yako, anatakiwa abebwe na chombo cha usafiri. Ndiyo sheria ya nchi hii inachotaka. Lakini leo hii eneo lote la mkoa wa Pwani hili, watu wamegeuza eneo la mkoa wa Pwani ni eneo la kufugia. Haliwezi kuwa sawa na huwezi kuepuka migogoro namna hiyo.